Ustazi Yohana. Wewe Ustazi Yohana. Nakuita kote kwa Ustazi Yohana wa mkubwa ujikwai.
Masikio yashakuwa mabovu.
Masikio yamekuwa mabovu. Ya kwanza Bwana Yesu asifiwe ustazi.
Milele inshallah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele inshallah.
Ustazi, nina jambo langu mamkubwa.
Jambo gani hilo tena?
Hivi ninavyokuambia nina mtoto wangu kamaliza kipaimara kanisani juzi nilimvalia sherehe.
Si ile juzi pale?
Ndio.
Mashallah, mashallah kabisa.
Sasa nataka nimtoe kule, nimlete anze madrasa.
Ehe. Unataka apige vyote.
Apige vyote miguu yote nje ndani. Si unajua sisi wote wa moja.
Yaani mashallah, kwa unataka mtoto achanganye dini zote, yani kusiona udini.
Tusiona sisi wote si ni wa Tanzania.
Milele inshallah.
Amina kubwa mchungaji nani ustazi.
Milele inshallah. Hilo jambo mbona linawezekana?
Linawezekana ustazi?
Linawezekana.
Takbir!
Haleluya.
Takbir!
Haleluya.
Basi nitamleta basi mwanangu.
We mlete. Mimi naenda zangu kwenye jumuiya pale kwa Mtakatifu Hasani Kisimikwe.
Ndo naenda.
Ndo naingia pale.
Basi hamna shida, mimi mwenyewe hapa naenda kukutana na nani, na Sheikh Emmanuel atanipigia kisomo.
Basi hakuna shida.
Hamna shida ustazi.
Haleluya. Basi sogea huku maana unapo kama unaungua jua. Sasa wewe mchungaji, wewe umesoma sana Biblia
Aya. Mimi Biblia nimeisoma yani mpaka imenikaa kichwani, nimeanza kusoma kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo.
mpaka mwanzo. Hey, mashallah, mashallah.
Niko vizuri kwenye masuala ya Biblia.
Uko vizuri wewe.
Yaani kuna swali nisilolijua kwenye Biblia. Ndio.
Unaweza ukanijibu hili swali. Paulo na Sila walivyofungwa gerezani, si unaelewa kwamba walifungwa gerezani?
Naelewa vizuri.
Sasa naomba kujua kipindi hicho RPC wao walikuwa wanaitwa nani na walifungwa gereza gani?
Paulo na Sila.
Paulo na Sila.
Mbona kama umeniacha njia panda hivi?
Ndo tupo njia panda kweli hapa, kwani ulikuwa ufahamu hilo? Wewe umesoma sana kwenye Biblia.
Sijui Mathayo.
Alikuwa Mathayo.
Sio Mathayo. Mathayo alikuwa mtumishi nani? Mtume wa Yesu.
Sasa nani sasa alikuwa RPC kipindi hicho?
Sema kweli hapo nimesanda.
Umesanda tena hapo.
Nimesanda. Simjui alipisia alikuwa nani. Sasa wewe mwenyewe umejifanya umesoma sana sijui masafu wewe.
Mimi nimeanza masafu mpaka arifu. Nimemaliza kitabu chote.
Chote umekimaliza.
Mimi naelewa kila kitu.
Nikuswalike?
Wewe uliza tu swali, hakuna shida. Mie tena kwenye masuala ya dini haya.
Mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Amina.
Ndio.
Nataka kujua bibi yake Amina, mzaa mama yake Mtume Muhammad, ukimtoa bibi yake Amina, chimbuko la mama Amina, yule bibi yake Amina, mtoto wa shangazi yake, ukijumlisha yule binamu upande wa kushoto, anaitwa nani? Sijui umenielewa?
Anaangalia kwanza hakuna anayeniona hapa.
Nakuona ni mimi tu na Mungu.
Ndugu yangu. Hili swali gumu kweli, hata ukimuuliza shehe mkuu wa Tanzania hawezi kulijibu.
Hawezi kulijua. Kwa nini unaniuliza maswali ya RPC wao?
Sasa
Kipindi hicho kulikuwa na RPC.
ndugu yangu, sisi wote dini moja wa Kiislamu. Kwa hiyo tuache hii migogoro.
Tuache hii migogoro hii, tushike kitu kimoja.
Hii migogoro tu iache. Ulikuwa unaenda wapi kanisani?
Hivi nilikuwa naenda kanisani.
Mimi kuanzia leo niite Mtakatifu Abduli.
Kweli? Sasa na mimi kuanzia leo nataka uniite Sheikh Emmanuel.
Sheikh Emmanuel. Sheikh Emmanuel.
Sasa wewe ulikuwa unaenda masjidi.
Kwanza tuanze kanisani kwako.
Tuanze kanisani hapo turudi masjidi.
Tutarudi masjidi.
Bwana apewe sifa sana.
Takbiri.
Haleluya.
Hey, hey.
Mtakatifu Abduli.
Sheikh Emmanuel.
Niambie mtumishi.
Hey, shalom alaikum.
Wa alaikum shalom.
Mashallah, mashallah.
Wapi tena huku unapotoka? Naona unasherehekea mpaka jino la mwisho.
Mimi hapa nataka kwenda kwa Mtakatifu Hasani hapa. Kuna komunio inafanyika huko.
Mtakatifu Hasani kuna komunio.
Kuna komunio leo.
Aliniambia mwanae anapokea komunio.
Alikuambia kumbe?
Hasani mimi mwanangu sana yule.
Takbiri.
Haleluya.
Takbiri.
Haleluya.
Mashallah, mashallah.
Sasa mimi mwenyewe hapa nilikuwa naenda masjidi.
Ndio wakati huu saa 7 hii kasoro hii
Ndo wakati huu wewe. Yaani ndo muda huu nimejiandaa na Biblia yangu.
ndio unakwenda
Na kanzu, eti kanzu, nina suti yangu fresh kabisa.
sawa sawa.
Masjidi.
Mimi nikishatoka kwenye komunio huku, naweza nikakutana na Osta Jacob pia pale na jambo lake anataka kufanya kisomo.
Ustaz Jacob.
Osta Jacob sina mpata.
Nampata vizuri, nampata vizuri.
I say takbiri.
Sasa haleluya. Sasa unajua kutokana nyinyi ni ndugu zetu, tumeamua kufanya vitu ambavyo kusiwepo na udini.
Ndio. Na dini yetu sasa hivi ni moja, wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi niko lazi kuoa wake wanne kuonyesha tuko pamoja.
Tuko sasa ishakuwa watano.
Watano.
Huyu mmoja wa Kiislamu ni yule wa milele wa kufa na kuzikana, amwachani.
Unaongeza wengine
Wengine wanne hawa ndo wa Kiislamu.
kama bonus.
Si ushaelewa mpaka hapo?
Nimekumanya.
Basi inshallah.
Milele inshallah.
Milele inshallah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Takbir.
Haleluya.
Basi Tutakutana baadaye.
Hamna shida, ngoja niwae masjidi kwanza.
Basi inshallah.
Amina kubwa.
Milele inshallah. Sheikh Manuel, tutakutana wakati Haina shida.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Shalom alaikum ndugu zangu wa Kiislamu. Mimi naitwa Ostazi Yohana, kipenda niite Mtakatifu Abdul. Nakaribisha katika msikiti kanisa langu mje kusali ibada tukufu kabisa.
Allah, Allah, Allah.
Hakuna ashindwe.
Allah, Allah, Allah.
Hakuna. Ashindwe.
Cheka na mipazo
Mchungaji. Afadhali wewe mchungaji leo.
Subiri kwanza, upo peke yako au na mwenzio?
Niko peke yangu, mwenzangu ni mwacha nyumbani huko.
Sasa hivi unajua tunaogopana, tuaminiani. Nimetoka nisikia mnakata watu vichwa.
We sio vichwa hivyo, umemwelewa vibaya yule shehe. Ni vichwa hivi wale wasiokatwa.
Alimaanisha vichwa gani? Ah, changanya.
Ulikoje wewe? Ulikuwa hujamuelewa yule?
Sasa niko na kibaraka shida kazi. Nakimbia nikajua kukata vichwa.
Sio kichwa hiki, kazungumzia kichwa hiki cha chini.
Ina maana wale wenye mikono ya sweta.
Kuna watu bado wanatembea nayo ile. Ndio sema tutakata vichwa. Si ushaelewa?
Nimekumanya. Shana, yaani hujui tu mimi shida zangu nazozipitia la Azizi. Shana.
Ndugu zangu katika imani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina barakatu.
Matatizo
Nimwelezee Azizi au unamwelezea mara mimi naona mabaya
Subiri kwanza usilie.
Usilie maana utajitesa moyo sana, utazidi kuumia.
Kabisa ustazi wana. Bwana huyu hapa mimi danga langu limeamua kunihifadhi ndani. Danga hili tumezunguka hospitali zote. Mimi sipati mtoto lakini nimeambiwa tatizo liko kwangu sio kwake.
Yaani upati mtoto
Sipati mtoto tumeenda kwa wachungaji. Nimeona kwa wachungaji bora tuje kwako ustazi Yohana, wewe ndo tumeambiwa ndo suluhisho letu. Sio hivyo Azizi.
Yaani wewe hata mtoto wa jicho umekosa.
Ustazi, hata mtoto wa kusingiziwa tu sina, wewe ujikwai.
Nilikuwa nataka naye nimsaidie apate mtoto aitwe mama.
Ehe, tuombe, si tuombe, sijui tufanyie dawa.
Sasa tunaambiwa wewe ndio suluhisho.
Bwana apewe sifa.
Amina inshallah, amina inshallah.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Juma, Mtakatifu Hasani, Mtakatifu Abduli, Mtakatifu Mwajuma, Inshallah.
Utuombee, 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 utuombee.
Mimi hapo nimemaliza maombi yangu.
Kwa hiyo hapa nitapata mimba.
Takbir, takbir.
Haleluya, haleluya, milele inshallah.
Bwana Yesu asifiwe.